Kuporomoka kwa maadili katika jamii imetajwa kuwa ni chanzo cha matukio mengi ya ukatili kwa watoto na kusababisha kuandaa kizazi kisichofaa. Wakizungumza baada ya kutembelea baadhi ya shule za msingi na sekondari zilizopo manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kutoa elimu ya ukatili kwa wanafunzi, kikundi cha Sauti ya Mama kutoka jijini Dar es Salaam kinachoundwa na baadhi ya wasanii wa filamu nchini wamesema jamii inatakiwa kuacha kuwalinda wale wote wanaotekeleza vitendo hivyo na kutambua haki za watoto ikiwemo kuwapa elimu bila kujali jinsia.
Lengo la ziara yetu ya mkoa wa Shinyanga ni lengo letu lile lile, maazimio makuu ya kundi letu. Huku pia kuna mmomonyoko wa maadili, kuna mimba za utotoni, kuna kuolewa kabla ya wakati, kukatishwa masomo, ukatili wa kijinsia. Sisi kama wazazi kwa kweli inatuumiza sana. Sasa na sisi wasanii sio wasanii wa Dar es Salaam tu, sisi ni wasanii wa nchi nzima, na ndio maana tunasema ngoja twende kwa watoto wetu. Wazazi wanaongea sana na watoto, walimu wanaongea sana, vyombo vya habari vinakemea, lakini na sisi pia tukasema tunavyofurahiwa na watoto wetu, hebu ngoja twende kwanza tukaongee na mabinti zetu wa kike na watoto wetu wa kiume. Sisi kama wazazi tuna uchungu na mmomonyoko wa maadili wanaofanya, yani wanaowapata watoto wetu mashuleni, mitaani. Kwa hiyo tunajitahidi, tunataka wazazi bora, kwa sababu mtoto akipata mtoto mwenziwe anamleaje?
Wazazi tupambane, tupigane, tuhakikishe tunamkomboa mtoto, kwa sababu Lucifer yuko kazini kuangusha hiki kizazi. Na wasii watoto wangu, na wasii sana sana sana. Kama wewe unajitambua kwamba umekuja shuleni kwa madhumuni ya kusoma, umekuja shuleni ili uweze kujikomboa kama mwanamke au kama kijana, umekuja shuleni ili uweze kukomboa na familia yako, pambana. Yani wewe pigana ili uweze kuipata elimu. Elimu ndo chanzo cha maisha yako bora pale unapoelekea katika mfumo mzima wa maisha yako. Kikubwa watusikilize, lakini pia sio kusikiliza, wachukue na kuyatendea kazi, hususani haya tunayozungumza mashuleni. Sauti ya Mama pamoja na Holy Smile tunapambana kupita mashuleni kuongea na watoto, lengo na madhumuni kuwakomboa. Enzi zetu hayakuwepo, lakini sasa hivi tunaona unyanyasaji umekuwa mkubwa sana sana, zaidi ya sana. Watoto wadogo wanalawitiwa, lakini wanabakwa, lakini mimba za utotoni. Tunawasihi wanafunzi, msikubali, pambaneni muweze kupata elimu. Elimu ndo mkombozi wako katika maisha yako.
Kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, lakini pia kumekuwa na changamoto za kulawiti. Unajua watoto sasa hivi, watoto wa kike hawa na watoto wa kiume wameanza kuwa na matukio makubwa ambayo wanawahi kabla ya umri wao.
Nao baadhi ya wanafunzi wakatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa kipaumbele cha elimu kwa watoto, huku mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko akawasihi wadau kuendelea kutoa elimu katika jamii hususan mashuleni ili kutengeneza kizazi bora cha baadaye.
Naambia wadau hao kuwa waongeze juhudi katika kutoa elimu mashuleni kwa sababu ukatili wa jinsia umekuwa mwingi. Kwa hiyo akiongeza juhudi, hili janga tutaepukana nalo.
Vijana wenzangu kuweza kujihusisha hasa katika umri huu katika masuala ya kielimu. Jambo hili linaweza likawaweka mbali na kujihusisha katika matendo maovu kama kujiingiza katika matendo ya kulawiti wa vijana wenzao, kwa kuwa watakapokuja shuleni watakuwa wamepata elimu tosha.
Ni vizuri pia kwa kufanya hivyo itasaidia, kwa sababu jamii nyingi hazielewi kuhusu hili. Wanafanya tu kwa wengine kwa sababu ya mila na desturi na kwa kutokuelewa. Kwa hiyo kupitia haya mashirika tunaomba sana kwenye hizi shule za vijijini ndo watu unakuta hawana uelewa sana na hichi kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana elimu ziwafikie sana kuliko hata huko mjini, kwa mara chache sana.
Elimu ya malezi, elimu ya malezi pia, lakini elimu ya uzazi. Hiyo ndio wamekuwa wanaitoa sana elimu ya uzazi, kuwafundisha watoto wafunguke, waseme. Kwa hiyo hiyo kidogo imetusaidia. Mkienda kule Ngokolo, nimeambiwa mnaenda Ngokolo sekondari, eh? Mkienda huko mtaona walishapita kule wakatoa elimu. Lazima tuwaambie. Kwa hiyo ujumbe huu utawafikia watoto, lakini sasa na nyinyi nataka muupeleke sasa kwa wazazi kupitia sanaa yenu. Wazazi wasiogope kukaa na watoto.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abidi Michael, Wasafi News.